Juma, mambo?
Poa mpenzi, mzima?
Mzima.
Haya, pole. Wewe ulimpaje Niffer hizo hela jamani?
Tulimtumia, yani mimi na dadangu tunafanya biashara cosmetics. Tukamtumia, tulikuwa tunataka hizo dawa za mswaki. Kabla ya dawa za mswaki tulituma pesa hiyo milioni kwa sababu ya mzigo mwingine.
Yaani nyinyi, twende taratibu.
Huo mzigo mwingine Eh.
Nyinyi mnauza cosmetics, ndio?
Eh.
Kwa hiyo mlikuwa mnataka mzigo wa jumla kwake.
Eh.
Ehe.
Tukaagiza mara ya kwanza huo wa milioni.
Mkapata.
Yani huwezi amini huo mzigo tumeupata jana na vimeletwa vitu ambavyo sio, vingine vimepasuka, vingine sio tulivyoagiza. Mashawajeli sisi hatukuagiza, tumeletewa mashawajeli ambayo tumeagiza, ambayo hatujaagiza.
Mtume kwenye hiyo milioni.
E, kwenye hiyo milioni ambayo imeisha kaa muda.
Hiyo ilikuwa tarehe ngapi?
Ngoja niangalie hapa.
Ah, angalia tu jamani. Huo mzigo mlioagiza ilikuwa tarehe ngapi?
Huo wa kwanza.
Je, huo wa kwanza ambao mmepata mashawajeli badala ya hizo au ndio huu Disemba unaandikia?
Ehe, zote kuna wa pili ndo tumeagiza tarehe 14 Disemba.
Ndio wa pili sasa huu ndio ambao umeleta mzozo
Ndo wa pili wa hizi dawa za mswaki.
Za mswaki. Mmempa shilingi ngapi?
350,000. Tulituma 200,000 ya kwanza, huo mwamala kwanza nimekutumia, tukatuma na 150,000.
Na laki na nusu.
Na ilikuwa ni saa 12 na dakika 6 na sekunde 46.
Ah, mtoto mpaka sekunde. Ehe.
Ehe. Ilikuwa tarehe 27 mwezi wa 12 2025, mzigo wa pili saa 12 na dakika 6 na sekunde 46. Ndo huo tunawaambia watupee hizo pesa, hawataki.
Na hizo hela alipokea nani? Wakati umetuma na alikujibu kweli mzigo hela imefika?
Hela imefika ndiyo, na akawa anasema kwa sasa hivi naandika ulizolipia bosi, zilikuwa nne, mbili za kung'arisha na mbili sijui za kunini hizo. Kuma nyingi, naomba nikuhudumie bosi.
Ehe. Wewe.
Tukaja kumtafuta Januari Thursday tarehe 22 saa 1, tumtoka tarehe 21 saa 1 habari, tukaja kujibiwa tarehe 22.
Eh, siku nzima imepita.
Salama bosi, Karibu. Ehe. Tukamuuliza zishafika, maana tumelipia. Akaja kujibu tarehe 23 Ijumaa. Akasema vumilia mpaka Jumatano bosi wangu, mizigo yote itakuwa ishafika.
Kutokea wapi? Bangkok.
Kutoka sijui ni da.
Kutoka da tena?
Maana ndo alivyotuambia mizigo itakuwa ishafika. Sasa sijui ni huko alikokuwa anaagizia yeye, sijui ni dukani kwake.
Ah, ehe.
Ah, hiyo ni Ijumaa, alituambia mizigo itakuwa ishafika Jumatano. Jumapili tukamtafuta ambayo ni tarehe 1. Tangu tarehe 23 hatukuwa tumemtafuta. Tumekuja kumtafuta Jumapili tarehe 1 saa 3 na dakika 17. Hakujibu, akaja kujibu Jumatatu tarehe 2. Anatuambia samahani bosi wangu kwa kuchelewa, sio changamoto, pindi mzigo wako utakapofika tutakujulisha bosi wangu, naomba tuvumiliane kidogo. Najua tumekukwaza ila naomba tuvumilie bosi wangu.
Wawa ho anakujibu.
Ehe, ehe.
Twende kazi.
Tumekaa imagine tangu mwezi wa kwanza tumekuja kumtafuta Ijumaa tarehe 13 mwezi wa tatu.
Ijumaa.
Kamwambia naomba ututumie nini pesa yangu, tumetuma na namba, naomba tuweke kwenye hii namba. Kimya.
Mnataka hela yenu sasa irudishwe baada ya kukosa huo mzigo.
Sasa mzigo, maana na sisi wenyewe tuna nini, tuna wateja. Mteja huyu anasumbua.
Yaani mpo correct. Mpo safi kabisa, mpo sawa, wala swala.
Maana sisi tuna wateja. Aya, sisi tuonekane matapeli wakati sisi wenyewe tuna kitu tumeagiza na hatujapewa.
Mdogo wangu, yani upo perfect kabisa. Ehe.
Aya, wametukalia kimya, hawatujibu. Jana sasa ikabidi tena tuwatafute, wakawa kwanza hawatujibu. Mwisho wa siku wakaanza kujibu meseji, tukaona tuwapigie, akapokea kijana. Naona ni kijana wake wapo dukani. Tunawaeleza, yule kaka anatuambia Hilo swala nishapeleka kwenye uongozi, kwa hiyo mimi nasubiria uongozi unipe jibu. Tukamwambia uongozi nataka ukupe jibu vipi? Maana hii sio mara ya kwanza wala ya pili, mara ya tatu tunakutafuta, mnajibu vitu ambavyo hatueleweki. Mwisho wa siku akatugaia namba, akatuambia hivi, mpigeni huyo ni mdogo wake, muongee naye Ajira.
Anaitwa nani? Aya.
Mchana, ilikuwa ni mchana saa 8. Tukampigia, tunaongea naye, tunamueleza, anatuambia hivi, sasa huo ni usumbufu sijui, alafu anatujia juu. Maana wewe huwezi ukamjibu mteja juu afu mimi nikae kimya Juma, ni swala ambalo haliwezekani.
Na yeye kashaanza kiburi Dar es Salaam kashaitawala tena na yeye baada ya kupoeka kijana.
Kaanza kutujia juu na mimi ikabidi nije juu. Akakata simu. Usiku tukawatafuta, tukawaambia hivi, tunaomba mtupa kama hiyo pesa si haiwezekani kututumia hiyo pesa, tutumieni nini perfume hizo perfume zenu, pesa yetu ifanyaje iishe. Akaanza kusema hizo perfume hatuwezi kuzigawa, hatuwezi kuzitoa hivyo unavyotaka wewe, kwa sababu ndo tupo sisi tunazifanyia promo, si ndo tunazifanyaje, ndo mpya, labda uchague product nyingine. Juma, una pesa yetu, umegoma kuitumia pesa yetu, basi tupa tunachokitaka sisi, usitupe unachokitaka wewe.
Na hiyo pesa ndio hiyo milioni 1, milioni 1 laki ngapi?
Hiyo pesa tunayozungumzia ni hiyo 350,000.
He, 350,000.
Ndio pesa ambayo mzigo wake hatujauona, ndiyo.
Nyie mshawasiliana mwenyewe Niffer au mnawasiliana na hawa wadogo zake si na nani?
Apokei simu.
Ah, lakini mdogo wake ndo yeye. Si umesema na Ajira yule kapokea au sio yeye?
Yaani Ajira ndo huyo, jana ndo mtu wa mwisho tumewasiliana naye usiku, akasema eti hela hiyo hela anawatumia saa 5.
Le ambayo ilikuwa lini hiyo?
Tena sio saa 5, alisema hivi hela anawatumieni jioni, hiyo jana. Sasa akatuambia hela anawatumieni jioni, mpaka sasa hivi ni asubuhi.
Jana.
Juma tumemtafuta, ni jana usiku saa 4, tunamwambia ulisema jioni, sasa hivi ni saa 4, kimya. Pesa yetu naturudishia kimya. Jamani, mwisho wa siku akaja kutujibu hivi, nimetaka kukuelezea unanijia juu, kwa hiyo hatuwezi elewana. Kama unataka perfume aina nyingine ni sawa, nipa swizo nifa nini nini, hazitoki kwa staili hii boss. Tunawambia hivi, sijaona product nyingine kwa ni sijaona product nyingi, we niuzie kwa 65,000. Yaani tukachotaka sisi watuuzie hizo perfume kwa bei hiyo hiyo ya dukani ili tu zikamilike za 350,000. Yaani hata kama ni mbili, hata wenyewe wangetuuzia shilingi ngapi, lakini hata kama ni mbili, lakini ikamilike pesa yetu watu watumie.
Ili nyie mweke dukani.
Eh, yaani hata kama sio dukani basi hata watumie wengine, hata kama ni sisi tutumie, tujue tulikulaga hasara, lakini tunanusia kama ni kunusia.
Jamani.
Akajibu kwa herufi kubwa, siwezi, ndo alichojibu.
Huyo Ajira sasa
Ehe, kwa herufi kubwa kabisa, siwezi, ndo alichotujibu.
mwenye kipindi katikati ya mdomo.
Sasa hizo ni tabia gani?
Makubwa.
Maana sisi ni wafanyabiashara, sasa sisi hatuwezi tukaweka image mbaya kwa wateja wetu. Umeshawaza wateja wetu wa dawa za mswaki wanatufikiria nini?
Maskini.
Hata kama angekubali kutaka perfume, atugee perfume, mteja akataka dawa mswaki, unamletea perfume, mteja anakuelewa?
Pole. Hawezi kukuelewa, mimi mpaka najisikia kulia. Sikiliza, ushakwenda dukani kwao?
Hatujaenda, yani hapo tunataka tumwagize mtu aliyopo da, maana sisi ni tupo Mwanza.
Eh, tatizo. Upo Mwanza? Anajua.
Sasa nahisi anaona kwa sababu ni mtu yuko mbali, hawezi kufanyaje, hawezi kumfuata.
Awe, ndio. Niagizeni hata mimi.
Sasa na hapo anakosea Juma.
Niagize mie, niagize mie, naenda. Usicheke, mdogo wangu ndo unaanza maisha.
Naomba tu tusaidie hili swala.
Halina shida. Sasa sikiliza. Hebu mfanye hiki kitu. Mcheki yeye mwenyewe muhusika, labda pengine muhusika hayajui haya ya kudaiwa 300,000. Mcheki DM.
Juma, tayari wewe una management, unaita una management, si ndio? Inawezekanaje management yako inashindwa kusolve matatizo ya ofisi yako?
Nimekuelewa.
Unaita management.
Mdogo wangu nimekuelewa, nikiongea sana nitaitwa tena mchawi. Nimekuelewa. Hey. Management ndio, si ndio huyo meneja wake jamani?
Ehe, sijui management tayari wewe, yani wewe unaiamini, unajua kabisa hii management inaweza ikaendesha ofisi. Kwa mpaka sasa unakuja kufika kwako, which means limewashinda hao wengine. Sasa kuna maana gani hiyo management wanaita management? Sio sawa.
Kwani Ajira kawaje? Na Ajira alikuwa mpole.
Anapoonekana innocent Instagram, basi awe sawa na wateja wengine, asianze kufanya hayo mambo, sio vizuri.
Haya, usijali. Inaifanyia kazi mdogo wangu. Leo hii utapata majibu, watakupigia simu.
Aya, aya.
Haya. Haya, mchawi nimeamka. Wizard naenda kazini. Haya, mtafute huyo Sijui Ajila, sijui nani. Jamani, tukiongea tunaambiwa wachawi.